Call off the demonstrations and to give this bipartisan approach a chance.
But as we cannot talk to Raila on what ground? Who is he in Kenya? We talk to him as who?
Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio, amekuwa akipigania haki za wananchi.
Ndio.
Siku chache tu baada ya William Samoei Ruto kumwambia kuwa aache maandamano ili waweze kuketi chini na kuongea, Rigathi Gachagua ambaye ni naibu wake ameweza kusisitiza akisema kwamba hakuna maongezi yatatendeka na hakuna handshake. Ewe kama Mkenya, unakubaliana na Rigathi Gachagua ama unakubali Raila Amolo Odinga kuzungumza na William Ruto?
Nakubali kuwa na Raila wazungumza na William Samoei Ruto.
Naam. Naam. Mbona unakubali?
Ili kidogo kuna handshake ili itwaje hii maisha angalau tujue vile tu huu ugumu angalau upungue katika hii Kenya yetu mambo na uchumi.
Naam.
Ngoja nikuambie kitu bana.
Naam.
Hapo juu hao watu wanatuchezea akili sana, sababu juzi Ruto alisema waende kwa meeting eh.
Naam. Waongee.
Alafu sijui walienda sijui hawakuenda, Gachagua naye akatoka, hakuna handshake. Saa hii juzi nilisikia Ruto after sijui hiyo ka meeting anasema hata yeye hataki handshake. Haya, baba mwenyewe pia anasema hataki handshake. Sasa hapo ukweli uko wapi ba? Waache kutuchezea. Si mimi kitu iko ni kaa wanaweza kaa chini, wakae chini waongee, waone venye wanatusaidia sisi kaa Wakenya bana. Hii uchumi bana, tunaumia hapa chini, si ndio tunaumia, hao wako na pesa,
Nakubali handshake iweko.
Naam.
Handshake nakubali iweko kwa sababu ile ndo yaleta uwiano pamoja na yaleta pia utulivu wa nchi na hata pia ule ukabila pia tunautoa, tunakuwa na ule
Naam. Umoja.
yes, na ule umoja.
Yeye sitakubaliana naye. Yeye ni abaki na msimamo wake mpaka ile gharama maisha yote ipunguzwe.
Naam.
wako na magari kila saa wananunua.
Na jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga amekuwa akiingilia uongozi ambazo zimekuwa zikipita, ameingia ya Moi, ya Uhuru na ya Kibaki, utakubaliana nao kumuingiza tena katika uongozi hii ya William Ruto
Ataingia kama nani sasa?
iwapo kutaletwa handshake? Maanake maneno za hapa na pale huwezi yatambua. Iwapo kutakuwa na handshake aingie katika serikali, utakubaliana naye?
Ah, mi sikubaliani nao bwana, hizo ni ujinga tu bwana.
Mbona?
Juu akienda huko ndani atazima, na sisi bado tutakuwa tunaumia tu. Hakuna opposition. Na unajua kazi ya opposition ni nini? Kupressurize government ili hii uchumi kuwe balanced. Na kama saa enda huko ataingizwa mfukoni bwana. Tunamjua Raila bwana, mi ni Mjaluo, namjua Raila.
Naam.
Akienda huko mbele, wakae chini waseme ati handshake, hakuna chochote kitafanyika bwana.